Niguse Tena sehemu ya 38. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, Bruno aliniangalia akatoa tabasamu hafifu na taratibu akaanza kupiga hatua kunifuata. Endelea. Abasi, umefuata nini huku? Nikuulize wewe, kwa nini wamekukamata? Ah, achana nao wewe, kwa nini wamekukamata? Mi sijui, nikajua ishu ya Juli ndiyo imevuja. Hamna, wamenikamata kwa ishu zangu binafsi. Wale wanawake tulijua wanajiuza, kumbe ni askari wale mwanangu walikuwa wananiweka kwenye tageti yao. Vipi, ulimgonga kweli? Ndiyo, nilimgonga nikampa pesa yake, ila alinipa mapenzi ya hatari, nikapagawa nikamwambia ishu ya sisi kumteka Juli nilijua mtua kawaida aise. Wewe ni boya kweli daa, umeniuza mwanangu. Kisa mapenzi demu humjui, cheki sasa. Nililalamika sana pamoja na kumtukana Bruno, ila haikusaidia. Ndiyo hivyo nimeshaingia kwenye mtego pia. Baada ya muda niliitwa nikaenda kutoa maelezo. Yule dada tuliyedhani ni changudoa aliniambia, kuna mtu anajua upo hapa. Hapana. Nani ungependa tumwambie? Tafuta jina uko nimesave Juli. Alitoa simu yangu kwenye drawer akaandika namba za Juli kwenye simu yake na kumpigia. Alimpa taarifa na kituo nilichopo. Kisha akakata simu na kuniambia kuwa ninashtakiwa kwa kosa la kuteka na kumhusisha mtu madawa ya kulevya. Nilimsikiliza yule dada kwa makini, nikamwambia mimi sijafanya hivyo. Aliniangalia kwa dharau akaniambia, kataa ila utakubali tu, ngoja huyo dada aje ndio atasema ukweli. Mlidhani mimi kahaba kweli? Sio, na yule muuza madawa ya kulevya mwenzako ndio atanijua mimi ni nani na utamu wangu aliohuonja atautema leo. Washenzi nyie, toka mbele yangu. Aliongea na kunifukuza, nikarudishwa kwenye kile chumba nilichokuwepo mwanzo. Nilimweleza Bruno kilichonisibu. Akanipa pole, alafu akaniambia, unajua mimi kweli nina makosa na kupa siri yangu, ila usimwambie mtu yoyote hata iweje. Usiseme. Sawa kaka, kwa sababu minashangaa mpaka sasa hivi sielewi chochote kabisa. Bruno alivuta pumzi kidogo na kuniambia, nilikosa hela ya chuo nikaamua kujichanganya mtaani kwenye uvuvi haramu wa kutumia sumu. Tulikuwa tunavua usiku na kupata samaki wengi sana. Ndani ya muda mfupi maisha yangu yalibadilika. Kazi ile haikuwa yetu, tulikuwa chini ya tajiri mmoja hivi. Sasa kumbe yule tajiri pia anajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Na baada ya kupendezwa na uchapaji wangu wa kazi alinihamishia kwenye usambazaji wa madawa. Hapo ndio nikawa napata pesa nyingi sana. Hata siku ile nilipokutana na wewe kwenye ile begi, zile zilikuwa ni pesa. Kuna biashara nilitoka kufanya mahali, na pale nilipoingia ndio kwa tajiri yangu. Sasa sijui nani amenisaliti mpaka nikajulikana. Pia kibaya zaidi nimekutwa na kete kadhaa, hivyo kubisha siwezi sasa. Wananilazimisha nimtaje tajiri wangu, kitu ambacho kamwe sintaweza kukifanya sasa. Na kuomba ukitoka huku kamwambie tajiri wangu kuwa nimekamatwa aje anitoe. Alimaliza kunielezea hapo nikapata picha. Wakati nawaza hayo, waliingia askari wawili wakaita jina langu na jina la Bruno kabla hata hatujaamka vizuri. Walikuja wakatushika na kutupeleka kwenye chumba kingine. Palikuwa kimya sana, kwani ilikuwa ni usiku. Wale askari walitufunga mikono kwenye nguzo, tukawa tumesimama kwenye sakafu iliyokuwa na ubaridi wa hali ya juu. Baada ya kutufunga na kuondoka, akaingia yule dada tuliyedhani ni kahaba, kumbe ni askari, akiwa amevaa kigauni chepesi cha kulalia iliyoonyesha sehemu kubwa ya mwili wake. Alikuja na kiti akakaa mbele yetu, alafu akatuuliza nani tajiri wetu anayetutuma tusambaze madawa ya kulevya sisi. Tukanyamaza. Kwa hasira akauliza kwa mara ya Hili pia tukanyamaza. Taratibu aliamka pale kitini akapandisha kile kigauni juu akawa anajipapasa kwenye naniliu yake huku anatoa miguno utadhani anafanya mapenzi. Mapaja yake yalikuwa malaini na yaliyojaa vizuri. Mimi mzuka ukaanza kunipanda taratibu. Alimfuata Bruno na kuanza kumnyonya sehemu za kifuani, vita ni kuvute mwisho taratibu. Alichomoa dunduso ya Bruno na kuanza kunyonya. Mimi nikawa naangalia Bruno anavyoweweseka kwa raha alizokuwa anazipata akiwa amepiga magoti. Yule dada aliweka dunduso ya Bruno kwenye matiti akawa anamuuliza, tajiri wako ni nani? Dada, sina tajiri. Oh, husemi eh. Aliendelea kuunyonya uume wa Bruno muda huo. Hali yangu imekuwa mbaya, nikatamani aje anihoji na mimi, ila wakati nawaza hayo, yule dada akatoa kiwembe na kumwambia Bruno, sasa unaona ilivyosimama hivi na chanja hiki kichwa, sema tajiri wako ni nani na hesabu 1, 2, 3, husemi. Aliongea huku ameshika kiwembe. Bruno hakuamini alichokuwa anakiona. Kweli mnara wa Bruno ulikuwa hewani, hivyo akimchanja na wembe itakatika sana kwa jinsi ilivyokaza. Sikuamini yule dada baada ya kumuuliza Bruno mara kadhaa, Bruno akawa kimya. Alichanja uume na kile kiwembe. Bruno alitoa kelele kubwa sana ya uchungu. Damu zikawa zinatiririka. Dada hakujali hilo, akamwacha Bruno akiwa analia, kisha akaja kwangu muda huo natetemeka sana, akaniuliza boss wenu ni nani? Nilinyamaza kimya, akaanza kuhesabu kama alivyofanya kwa Bruno. Muda huo namsikia kwa tabu kutokana na kelele za uchungu Bruno alizokuwa anazipiga. Itaendelea.